Alikuwa na mimba, nikamchalaza fimbo kwenye tumbo. Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ninavyoendelea na mabadiliko ya ibada ambavyo yanazidi kunibadilisha. Na hapo mwanzo niliwahi kuwa mzee wa kanisa kwenye makanisa mbali fulani, na ukiniona nje ni mstaarabu kweli, ni mtulivu, ni mstaarabu, lakini nilikuwa nikifika nyumbani nilikuwa ni mtu mwenye hasira sana, mwenye hasira kwa sababu nimevurugwa na mengi, nimevurugika kiujumla. Kwa hiyo ugomvi ndani ilikuwa ni jambo la kawaida, ilikuwa ni jambo la kawaida. Nakumbuka siku moja ilikuwa mgomvi kweli. Siku moja tupo nyumbani, basi mke wangu akawa amenivuruga, basi nikachukua fimbo siku moja na ujauzito, kwa sababu nilikuwa nikianza kupiga mke nilikuwa sijalishi nina kitu gani, kwa sababu kilichokuwa kwenye fikira zangu ni kwamba hii dharau ambayo umenionyesha, basi tatumia mbinu yoyote, mbinu yoyote ambayo namna yoyote itakayokufanya uwe na adabu, iwe ni prize, iwe ni nondo, iwe ni chuma kizito, iwe ni mpini. Nilichokuwa nakifanya tu ni kwamba huyu mtu awe na adabu. Kwa sababu hiyo, kuna siku moja alikuwa ni mjamzito, basi katika kuchapachapa nijikuta na chapa kwenye tumbo. Tumbo kubwa tu. Tumbo kubwa tu. Tumbo kubwa tu. Na siku moja nikawa tena na chapa viboko, basi nijikuta nimekamata shingo. Sasa wakati nafikiria kukomesha mtu zaidi, basi ni kama neema ya Mungu tu ilinishtua kwamba uko umefika mbali. Uko umefika mbali. Na kuna viboko fulani tuliwahi kupigwa na mwalimu baada ya kuwa tumekosea viboko vitatu, lakini utafikiri kuna mtu kabandika moto, kabandika makaa ya moto kwenye tako. Kwa hiyo nikasema basi kwa sababu ya nilivyovurugwa na hili uliolitenda, basi leo basi nionyeshe posho, nifidishie kidogo. Basi alivua nguo zote, basi nikamwambia shika ukuta, nikawa nimemchalaza vitatu tu vile vile, na ni show kali, ni show kali viboko vitatu, lakini ni issue nyingine. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa namna hiyo, lakini mtaani nilikuwa ni mtu mtulivu, lakini nyumbani nilikosa msuli wa kuhimili, nilikosa msuli wa kuhimili. Nani aliyenikwamua na kutoka kwenye namna hizi? Ni ibada tu inayohubiriwa na Mbarikiwa Mwakipesile. Anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile kutoka Mbeya. Injili yake ndiyo imenifanya nikwamuke kwenye janga hili, nikwamuke kwenye janga hili. Na niliwahi kusomewa andiko fulani, aliwahi kulisoma ambalo na wewe nikutazamishe kidogo. Mithali 24 mstari wa 10. Nitaisoma tu, nitaisoma Mithali 24 mstari wa 10. Mithali 24 mstari wa 10 inasema kwamba ukizimia siku ya tabu ujue, ukizimia siku ya tabu. Mithali 24 mstari wa 10, sikie vizuri, sikie. Inasema ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Siku za tabu ni zipi? Siku za tabu ni zile siku ambazo limetokea jambo ambalo limeingia kinyume kwenye ufahamu wako, jambo ambalo limeingia kinyume. Siku ya tabu ni ile ambayo ni siku ambayo kuna neno limetamkwa, kuna jambo limetamkwa, kuna mambo hayakwenda kama ulivyotaka. Hiyo ndo siku ya tabu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ambayo yalikuwa yakijitokeza mambo ambayo yanaleta kuonyesha ni kama kuna nadharauliwa, basi zile siku nilikuwa nikivurugika. Kwa nini? Sikuwa na nguvu, sikuwa na msuli. Msuli ni nini unaosemwa hapa? Msuli ni elimu, msuli ni ufahamu. Kwanza kabisa ni vizuri ukajua, ukizimia siku ya tabu, ukizimia siku ya tabu, ujue nguvu zako ni chache. Nguvu zako ni chache. Kuna vitu vinasababisha uwe na nguvu ili usizimie. Kuzimia kwa hali ya kawaida tunafahamu watu huzimia. Nini maana ya kuzimia? Kuzimia ni kupoteza fahamu. Kitendo kinachopelekea kupoteza fahamu, maana yake kuna visababishi. Aidha Hewa safi umekosa kwenye mwili, kwenye ubongo. Ubongo umekosa hewa safi, au damu haingii inayotakiwa kwenye ubongo. Kwa hiyo ukizimia siku ya tabu, ujue nguvu zako ni chache. Nguvu gani zinatakiwa ili usizimie? Basi ni elimu sahihi, ni elimu sahihi ambayo kila linapojitokeza jambo lolote, basi unakumbuka, unakuwa na kumbukumbu sahihi. Ni elimu ambayo itakusaidia kuwa na msuli, kuwa na msuli. Galatia 5 mstari wa 16 nasema kwamba basi nasema nendeni, nendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Nendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kuenenda kwa Roho ni kitu gani? Roho ni kitu gani mpaka tuenende kwa Roho? Roho ni utaratibu uliowekwa ambao ukiufuata utaepuka madhara. Ukiufuata hautatekeleza ile namna ya kuvurugikiwa kwako. Roho, kuenenda kwa Roho ni utaratibu, ni kuenenda kwa utaratibu uliowekwa na mtu aliyekutangulia, uliowekwa na Mungu, akajifunza mtu wa Mungu, akayaishi, akaona faida zake, basi akakushirikisha na wewe ufuata, fuata hivi, fuata hivi, fuata hivi, hautaaibika. Kwa hiyo kuenenda kwa Roho ni kufuata utaratibu uliowekwa ambao baada ya kuufuata tu utaepuka madhara. Nami kufuata utaratibu ndio utakutia nguvu. Utaratibu ndio utakufanya uwe na nguvu. Elimu nyingi, mafundisho ya kila namna, maombi na nguvu za Mungu na mbinu nyingi ambazo zitakusaidia kuepuka namna nyingi ambazo utakutana nazo kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo zitakutia nguvu, zitakutia nguvu. Ukizimia siku ya tabu, ujue nguvu zako ni chache, ujue ufahamu wako uko chini, uko chini ya sheria. Yaani kuna vitu ambavyo vingekutia nguvu vilielekezwa na mtu wa Mungu au kuvifuata. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, unapokutana na changamoto, basi unakuwa mdhaifu sana, unakuwa dhaifu sana, huna nguvu za kustahimili, huna nguvu za kustahimili zile mikiki mikiki na namna ambazo unakutana nazo. Ungefuata ule utaratibu uliowekwa na mtu wa Mungu, una password ndani, una nguvu ndani, una ujasiri ndani, una nguvu, kwa sababu kila kilichosemwa unakitendea kazi. Kwa sababu hiyo, kila unapokutana na changamoto ya aina yoyote, basi mwepesi kukumbuka na kujua haya maisha ninayoishi. Bila shaka unajikuta mfumo wa maisha yako yote una namna nyingi za kusolve changamoto zinapojitokeza baada ya kuishi ule utaratibu. Ndo roho, kuenenda kwa roho, kuenenda kwa utaratibu uliowekwa na kiongozi na mtu wako. Ni maneno na elimu nyingi ambazo anakuelekeza kwamba kwa hizi ukishika hizi, ukifanya maombi sana, yatapelekea moyo wako kuwa chini, hautakuwa na namna ya kuwa na jeuri, kuwa na namna. Utakapokutana na changamoto ya namna yoyote, kwa elimu hii, kwanza kwa maombi yaliyoshusha kiwango cha moyo wako kuwa chini, hauna jeuri, basi na elimu nyingi za namna gani utende kulingana na mazingira husika, basi utajikuta changamoto yoyote jitokeze, basi we unakuwa na msuli, unakuwa na nguvu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza nikasema kwamba ukizimia siku ya tabu, ujue uko chini ya sheria, uko chini ya sheria, au fuati maelekezo unayopewa, ambayo ukiyafuata maelekezo ndani yake kuna nguvu. Maombi ukiyafanya na kutia nguvu, ile elimu ni password ambazo zinakutazamisha kwamba utakapokutana na hichi utafanya hivi. Kwa sababu hiyo nimefaidika, na mpaka sasa unajikuta ninaishi kwa amani na furaha. Sio rahisi kuvurugikiwa kwa sasa kwa mambo ambayo hata nikute yako kinyume nyumbani mwangu. Hata nikute yamo kinyume. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa elimu hizi za baba yetu Mbarikiwa. Mpaka leo nisha sahau nilipiga mke lini. Kuna namna nguvu imeanza kuingia. Ni mwanzo tu, kuna namna nguvu imeanza kuingia. Nguvu imeanza kuingia.
Nguvu imeanza kuingia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna ambavyo tunaendelea. Namshukuru Mungu kwa elimu za mjoli wake, mpaka sasa tunaendelea vizuri. Amen, amen. Ukizimia siku ya tabu, ujue uko chini ya sheria. Kwa sababu hiyo nguvu zako ni chache. Amen.